Bwana Simba Sports Club katika msimu ulioisha wa michuano ya shirikisho barani Afrika wamefungiwa mara mbili. Walifungiwa kipindi kile cha hatua za makundi, lakini pia wamefungiwa kwa hii mechi ambayo ilitamatika ya mwisho kwa maana ya fainali, kwa kile kinachoitwa vurugu uwanjani. Kwa nini Simba imekuwa na hii tabia mara mbili mfululizo?
Sometimes ni football haipo fair, haswa ya Afrika. Sitaki kuwalaumu mashabiki wa Simba sana, ila mpira wa Afrika unaweza ukakufanya wewe hata kama ulikuwa ni mpole kiasi gani ukaonekana ni mkorofi. Sisi Watanzania hatuna desturi ya kufanya vurugu wala kupigana uwanjani. Sisi Watanzania, katika maisha yangu ya kuangalia mpira wa miguu na kuufuatilia, inatokea mara chache sana kukutana na kadhia kama hizi. Lakini hivi sasa Simba ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mpira wa Afrika. Na kibaya zaidi, mashabiki wa Simba Sports Club wengi wanaamini wana haki ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa ikitokea sintofahamu yoyote kiuhalisia kwa sababu za kihisia, unajua mpira wa miguu ni mchezo wa kihisia pia. Kwa sababu za kihisia wanakuwa wapo radhi kufanya chochote kile ili mradi tu timu yao iweze kufanya nini, iweze kupata matokeo mazuri. Na sio Simba, haya mambo yapo kaskazini mwa bara la Afrika, hasa nchi za Kiarabu ambao wao walitutangulia kufanya vizuri kabla yetu. Wao ndio walikuwa wanafungiwa mara kwa mara. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu timu zao zimepiga hatua na wao wanaamini wanastahili zaidi kuliko timu yoyote ile. So ukiangalia mechi ambazo Simba Sports Club hapa katikati zilikuwa zina vurugu, kiukweli kabisa kuna mazingira ambayo hayakuwa sahihi.
Yaani Kabwe, nataka useme kuna namna Simba walinyonywa.
Yeah, of course mi binafsi 100% kuna eneo ambalo ilibidi uvumilivu washinde, yani washindwe uvumilivu mashabiki wa Simba kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika uwanjani. Sio nzuri na sikubaliani kabisa na watu kufanya vurugu viwanjani kwa sababu itapelekea madhara zaidi kwa klabu. Lakini sometimes pia na CAF waangalie aina ya watu ambao wamekuwa wakiwateua kuja kuchezesha michezo hii ya CAF. Mara nyingi wamekuwa na tabia za ovyo, haswa waamuzi. Hawa ndio wanapelekea mpaka mashabiki wanapata ghadhabu na mwisho wa siku kupelekea kufanya vurugu. Alafu wao CAF badala ya kuangalia pia waamuzi au watu ambao wanasababisha hizo vurugu, wanawarudia mashabiki na kuja kuwafungia. Kiuhalisia football ya Afrika haipo fair. Yes, CAF wanaweza akachukua hatua kwa sababu ya vurugu na sio salama kwa wanasimba kufanya vurugu, hasa pale wanaponyongwa au inapotokea matatizo yoyote.
Eh, uko wapi? Eh?
Lakini kwenye hili wanapaswa kuwa fair.
Uko na meme?
Simba sio klabu ya kwanza kufungiwa.
Hiyo ratiba yenu imekaaje? Mbona sielewi?
Kaka, sisi hatufanyi vurugu. Nenda kaangalie wanyama kutoka Tunisia.
Eh?
Kaka, kaiangalie Esperance de Tunis. Angalia mechi zao. Ziangalie mechi za Club Africain.
Sasa kama kamera unayo si ufanye interview kwa naniliu kwa Shabani au kwa nani?
Ifuatilie mechi, izifuatilie mechi za Sfaxien. Unakumbuka Sfaxien msimu uliopita wamecheza bila mashabiki.
Kwani hapo ulikuwa unafanya interview kwa kamera ya nani?
Hakuna nchi ambayo inaongoza kwa vurugu na mashabiki kufungiwa mara kwa mara kama Tunisia. Acha hapo, nenda Algeria. Sote tunafahamu hapa klabu zetu zishaenda kushiriki michezo tofauti tofauti.
Interview ya Boimanda uliniambia unashutia kamera ya nani?
Nakumbuka mechi ya Yanga na USM Alger. Ukikaa na watu ambao walienda Algeria watakusimulia namna ambavyo ilivyokuwa.
Eh?
Kwanza wale jamaa wanajua kushangilia. Unaweza kusema jukwaa linadondoka ki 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 ki.
Halo. Uliniambia unashutia kamera ya nani?
Wanawasha zile fireworks, kelele, vurugu, yani mtindo mmoja, ili mradi tu timu iweze kupata matokeo mazuri.
Interview ya Boimanda uliniambia unaenda kushutia kamera ya nani?
So cha msingi vurugu zinaegemea wapi? Ziegemee kwenye kushangilia zaidi na kufanya klabu iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu kiuhalisia mpaka hivi sasa ni madhara kwa Simba kuwakosa mashabiki, mechi ya nyumbani, kuna kitu kinaondoka yani haiwezi kuwa sawa sawa.
Ulitaka? Wewe umeniambia hivi unaenda utashutia kamera ya Mlingo au sio?
So binafsi kwangu mimi nafikiri kwa ushauri tu, yes, CAF inawezekana hawafanyi fair, waamuzi wanafanya makosa, lakini mashabiki wa Simba wanapaswa kujiangalia mara mbili mara mbili.
Wewe si uliniuliza nikaambia kama unaenda kuomba material, ukaniambia basi ngoja nikafanye interview ya Boimanda, nikaambia utafanyia nini, ukaniambia unashutia kamera ya nani?
Kwa nini wao?
Ya Mlingo.
Kwa nini natokea kwao? Wanaigharimu timu. Itatokea kwenye mechi ngumu Dhidi ya Gaborone inawezekana Simba Sports Club wakapata matokeo mazuri kwa sababu ni mpinzani wa kawaida, lakini itatokea kwenye mechi ngumu, mechi kubwa, mnafungiwa.
Aya, mtafute shemeji anakupigia simu upokee simu yake, shida ni nini?
Kwa mfano kama mechi ya fainali dhidi ya Berkane mnafungiwa mashabiki, si mnaigharimu timu?
Mkeo
So nichukue fursa hii kuambia mashabiki wa Simba kuna eneo ambalo wanapaswa kudhibiti hisia zao, la sivyo wataigharimu timu.
anakutafuta, kuna dharura, mpigie. Amenipigia simu mara mbili.
Ipo siku watakuja kuigharimu timu kwenye mechi muhimu.
Mcheki ametoka kunitumia na message sasa hivi niko nafanya interview.
Hawapaswi kuwa hivyo,
Kabwe yanazungumza mambo kama bato lolote analoshindana mtu kutoka ukanda wa Waarabu na ukanda mwingine kwa hapa Afrika, Waarabu wanaonekana wana nguvu na mamlaka zaidi kuliko CAF. Watu wanasemaga hivyo. Kwa nini Waarabu wanapewa kipaumbele? Kesi nyingi ambazo Waarabu wanashindana na watu wengine kutoka ukanda mwingine, wao wanakuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Kwa nini huwa inatokea hivyo?
kwa sababu wenzetu ndio wameushika mpira wa Afrika. Yaani tukubali tukatae, upande wa UNAF ambapo ndio kaskazini mwa bara la Afrika, ambapo zipo nchi za Kiarabu, ndio zimeushika mpira wa Afrika. Wewe angalia kila kitu, wao ndio wamefanikiwa. Viwanja vyao ni vizuri kwa maana ya facilities, uwekezaji wao ni mkubwa kwenye mpira wa miguu, lakini viongozi wengi wanatoka kule, makao makuu yapo kule ya CAF, kila kitu kwa kifupi wamekihodhi wao. Kaka, mpaka hivi sasa ninavyokuambia, Patrice Motsepe yupo CAF kwa sababu ya nguvu ya watu wa wapi? Wa kaskazini mwa bara la Afrika, kwa maana nchi za Kiarabu.
Ni atokee UNAF, lakini watu wanaompa nguvu ni wa
Na ndio maana kabisa, yani hata kukontroliwa kwa, yani si umeona hata Afrika Kusini wao wenyewe linapokuja kwenye issue ya kushindana na nchi za kaskazini, Afrika Kusini ambapo wanatoa president still watashinda, kwa sababu vita ya kupigana na Waarabu haijawahi kuwa nyepesi. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona hata kwenye upande wa urais, makamu wa rais wa CAF ni Fouzi Lekjaa, president wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Morocco. Hivi sasa ndo mtu ambaye ana nguvu zaidi, yani akimwambia Patrice Motsepe fanya hivi, hawezi kuacha kufanya. Kwa hiyo ukienda kubato nao kwa kitu chochote Morocco, kwa kitu chochote, ujue wewe umeangamia. Si umeelewa vizuri? Alafu ni watu wa fitna, wanajua sana fitna. Fitna sana, ni watu wa fitna mno. Lakini kwenye upande wa kujua mpira wanajua mpira. Alafu uwekezaji wao wana fedha nyingi. Kaka, wewe unamtegemea Mo na GSM utaweza kushindana nao wale? Maisha yenyewe ya kuungaunga haya ni ngumu. Wenzetu wale wana visima vya mafuta, wale wanahangaika kila siku. Mchezaji kumsajili, wanamsajili mchezaji bilioni 10. Wewe unaweza wapi ndugu yangu? So binafsi wametuzidi kwa vitu vingi sana, ndio maana unaona wameweza kulishikilia ili soka la Afrika. Huo ndio ukweli. Aliyenacho kaka ni ngumu wewe kushindana naye. Yaani tajiri wewe ni ngumu kushindana naye. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo wenzetu bwana wametuzidi kwenye kila kitu, kwa hiyo ni ngumu kushindana nao obvious.
Bana, tuachane na hilo sasa Kabwe, tuje kwenye hili kubwa la mechi ya Ngao ya Jamii ambayo ni dabi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ukiwasikia viongozi wa Young Africans nyakati ambazo Hersi anazindua tawi, alisema wanataka waishughulikie Simba. Ni kama uongozi wa Yanga umetengeneza ukubwa ule wa kwamba mechi yao dhidi ya Simba ni rahisi sana. Ni kweli ukitizama haya yanayosemwa na Hersi, baadhi ya viongozi wa Young Africans, kuna urahisi kiasi hicho?
Kwa sababu za kihistoria na ukiangalia currently nini ambacho Yanga wamemfanyia Simba, unaweza ukasema ni rahisi sana kwa Young Africans kupata matokeo mazuri mbele ya Simba. Kamanua karibia mara 5 mfululizo. Yaani Simba kila akiingia uwanjani anamanuliwa mara 5. Yaani bila hata kubisha yani. Si umeelewa vizuri? Lakini kama haitoshi, aina ya kocha aliokuwa naye Simba ni nani? Fadlu Davids. Mpaka hivi sasa Young Africans sio tu kumbutua, wamemgaragaza mara 3. Sijui umeelewa vizuri? Sasa hii haiwezi kuwa bahati mbaya kaka. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Ina maana tayari nyinyi hawa watu kwenu wanawazidi, huo ndio uhalisia, wanawazidi, ni bora kuwazidi. Kwa hiyo Young Africans unapoizungumzia dabi, Anaingia kama mpinzani wa kwanza, yani tuseme favorites. Lakini kama haitoshi pia Young Africans anaingia kama mshindi mbele ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba Simba ni kibonde mbele ya Young Africans. Umeelewa vizuri? Mpaka hivi sasa currently Young Africans kamzidi Simba kwenye kila kitu, lakini ni football, mpira wa miguu. Simba msimu huu ni msimu ambao wamejipanga sana, kama umefuatilia nje na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja tunazungumza kuhusiana na kuongeza quality kwenye kikosi chao. Wamewasajili wakina Nabi Kamara, wamewasajili wakina Rushine Rock, wamewasajili wakina Jonathan Sowah, kina Suleiman Mwalimu. Lengo na mazumuni ni kuongeza quality kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuja kushindana, sio kushindana na Young Africans peke yake, ikibidi kushindana kimataifa. Kwa hiyo wamechoka ule unyonge, na ukizingatia msimu uliopita mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Young Africans ndio ilikuja kuamua nini? Kuamua ubingwa. Kwa hiyo hii timu ambayo msimu huu kwa vyovyote kwa lolote haiwezi kukubali kushindwa na Young Africans kirahisi. Kwa hiyo huu mchezo hauwezi kuwa rahisi kwa sababu Simba wameongeza quality kwenye kikosi chao. Lakini pili, angalia uongozi ambao umeingia sasa hivi sasa Simba Sports Club. Commitment yao ni kubwa, ni watu ambao huwaambii kitu kwenye kupambania ushindi. Mtu kama Magori, watu kama kina Babra, sijui vizuri. Ni watu ambao huwaambii kitu kwenye issue ya kufanya nini?